Foundation is the key for the successful building. Even in the life, misingi ni kitu cha muhimu sana. And that's why most of the cases it's important to check the genesis of everything. Tuko na ndoa ambao ziko na mashida, lakini in actual sense the genesis ya hizo ndoa iko na shida. Tuko na biashara na makazi ambayo yako na shida, lakini in actual sense the genesis ya hiyo mwanzo wa hizo biashara iko na shida. Hallelujah. Mtoto ambaye amesomeshwa na pesa za wizi, masomo yake itakuwa na shida because misingi ya masomo yake haikuwa sawa. Bwana atukuzwe. Ndoa ambayo mlioana na njia ambayo haikuwa sawa, misingi ya hiyo ndoa ina uwezekano wa kuwa na shida. And so it is important to understand the foundations, hallelujah, of everything that you are doing. Kuna watu walitamani kuwa na pesa na wakazipata kwa misingi mibaya, lakini wako nazo na hawana amani. Wako nazo na haziwapei furaha, sababu ya misingi ambao walioipata. Bwana atukuzwe. And so we said last Sunday, as far as we talk about the foundation, we talk about the evil foundation. We go back to the ancient time, nyakati za zamani, na tunaanza kuangalia the foundation that was laid for our generation. The foundation that was laid by our forefathers. The foundation that we emanate from. Sababu kuna mahali tumetoka na maeneo ambayo tumetoka iko na uwezo wa kucontrol yale mambo yanayofanyika. Because it is the foundation. Praise the living God. But apart from all this information from today, nataka niingie katika aina ya misingi ambazo tutakazokutana nazo. But before niongee kuhusu aina ya misingi, ningependa kusema hata wa leo kuna watu wanaingia katika misingi mibaya katika ibada wanazozifanya bila kufahamu. So we have so many people that are engaged in occultism without their understanding, without the knowledge, bila kuelewa wanaingia katika maeneo mabaya. And we get to understand this because right now we have churches that are connected to the occult. Na hizi churches zinaingiza watu katika misingi ya uabudu wa miungu mingine. Tuko na ibada zinazofanywa za kitamaduni na watu wanaamini hizi ibada zinatusaidia kuwa watu waliobarikiwa, but in actual sense hizi ibada zinakuweka katika the evil foundations. Hallelujah. Kuna taabiko zinazofanywa ambao bado zinatupeleka katika maovu bila sisi kujua. And that's why we began on Sunday to talk about the ATR, the African Traditional Religion, dini za Kiafrika ambazo ziko connected na the ancestors. Hallelujah. Na nikasema kila tribe katika Kenya walikuwa na miungu walioiabudu na walikuwa na ibada aina yake ambazo walizozifanya. For example, when we go to the Luo country, nikasema utapata kuna dini hata leo ni kanisa ambayo inaabudiwa katika the Luo community. Wanaabudu vizuri na wanaabudu Yesu, wanaabudu Mungu tunayemwabudu, but in actual sense the doctrine behind the religion, it has the foundation from the ATR. Iko na foundation kutoka na ATR. We have the Luo religion They have the origin from the ATR, the African Traditional Religion. Bwana Yesu apewe sifa. I said we also have the Kikuyu tribe with the religion that is still has the background from the ATR. Bwana Yesu asifiwe. Hizi dini, although everyone believe tunaabudu Mungu wa kweli, tunaabudu Jehovah, in actual sense they are made to sabotage the knowledge of God and the worship of God kwa wale wanapenda Mungu na hawapendi vitu zingine. Hallelujah. For today, we are going to check on that in the book of 2 Corinthians chapter 11 from verse 15, from verse 14 and verse 15. Na hawa ndio tunaambiwa kuna wakati Mungu atawaambia endeni, siwajui, wamwambie si tulikuwa tunakutumikia, aambie sikuwa nawajua. Atawaambia sikuwa nawajua. And this is the worst part of it. Let's read together. Hebu tusome pamoja. Maandiko inasema, and no marvel. Please, let's read all together. Tusome pamoja. 1, 2, 3, let's read. And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Imagine, huyu ni shetani anakaa malaika wa kweli, na hakuna mtu anajua huyu ni shetani sababu anakaa malaika wa kweli. Let's continue, let's read, let's keep on reading. The Bible says, therefore it is not great thing if his ministers of the righteousness Hallelujah. Listen what the Bible says. Therefore it is not great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their works. It is not every minister that you ought to believe. It is not every minister saa hii unafaa kuamini. It is not every religion you and me tunafaa kuamini. We have others that has a foundation from the other kingdom. Bwana Yesu apewe sifa. And the ministers that minister thereof, they are like the ministers of light, lakini hawana ukweli ndani yao.
Proverb chapter 14 verse 12. Biblia inasema kunayo njia. There is a way inayoonekana kuwa sawa, lakini hiyo njia iko na mashida mingi. There is a way that seems to be right. Proverbs chapter 14 verse 12. Mstari wa 12.
Simply because there is a way, it's not a reason to celebrate. Come on, turn to somebody, tell him, don't celebrate because of the way. Simply because there is a solution, it is not, you are not supposed to celebrate. Simply because njia imepatikana, haufai kusherekea, sababu sherehe inaweza malizia mauti. Bwana Yesu atukuzwe. Simply because there is a way that has opened in your ways, it is not a guarantee that you have to celebrate. Although it may seem right, it may seem a good way, it may seem to have God, the end of that way is destruction. Bwana Yesu apewe sifa.
Watu saa hii masaibu wanayoipitia waliitoa katika makanisa. Mashida ambayo uko nayo katika ndoa, kuna watu waliitoa katika madhabahu. Kuna watu saa hii unabii uliotolewa ulichangia kuvunjika kwa ndoa yako. Unabii ambao uliotolewa umechangia kukaa bila kuoleka ama kuoa. Unabii uliotolewa umesababisha ukosane na mother-in-law, imesababisha ukosane na father-in-law. There is a way that seems right in the eyes of men, but the end is destruction. Praise the living God. Na kuna watu ambao maisha yao imefika at the point of no return. I always tell people, don't think that everything that happens in your life you can reconstruct it back. Yani unaweza irejesha. There is areas of life mahali inafika maeneo of beyond repair. Things that you cannot repair. There is an area of life mahali ambapo hiyo hauwezi rekebisha sababu misingi iko na shida. And the only option ni kukaa na kuzoea kuteseka because there is no option. And even right now, if I give you an example, kama ulioleka vibaya, you cannot rectify that. Kuna vitu ziko beyond repair. You cannot repair those things, but what remains is kuvumilia katika hizo hali. Bwana Yesu apewe sifa. There are ways that seems right. Turn to your neighbor and tell him, inawezekana ulipata njia ukalipa nyumba. Nyumba haikufungwa, ulilipa. That was the way. Lakini hiyo njia kuna uwezekano ilibidi ushughulike upate kazi. Kuna vile ulifanya kazi ikapatikana. It is still a way, but by the end of that way hakuna mema. Bwana Yesu apewe sifa. The genesis of anything is very, very important. I always tell people, pesa si pesa, ina depend na pesa zimetoka wapi. Shake your neighbor and tell him, money is not money. It depends with where it comes from. Wealth are not wealth. It depends with where the wealth comes from. Haijalishi tutafanya nini. Watoto wa makahaba ambao wamesomeshwa na pesa za ukahaba, the truth is walimaliza shule, walipita mitihani, but the foundation ya pesa zilizowasomesha will speak in all their life. And sometimes there is no way to challenge them. There is no way to overcome them because already the ground, the foundation was wrong. Can you turn to your neighbor and ask him, have you ever found yourself in a corner na ukapata njia, ukaona kama umeshinda? Uliza mtu kwa upole tafadhali. Did you ever find a way and you thought you have made it? Nimekutana na watu ambao wamefikiria wakioleka watakuwa na amani. Wakaoleka wako na watoto watatu, lakini saa hii wanatamani kuwa single. Nimekutana na watu ambao walitamani kuajiriwa kazi ya maana na wakaipata na wakapata pesa, lakini saa hii wanatamani vile walikuwa awali, because when you get anything in the wrong way, it has no value and it will not add any value to you. And we have to come back to the standard of godliness. Hallelujah. Because it's not about just success. It is about succeeding in God. Turn to somebody and tell him, I will succeed in God. I will succeed, but in God. Because success is not success. Success
Depends with the source of that success. Kuna watu wameingia Illuminati wakawa matajiri. Kuna watu wameingia kwa devil worshiper wakawa matajiri. Kuna watu wameng'ang'ana na biashara wakaona wacha tuteremuke Kitui alafu tukuje tena. Wakaenda wakakuja, waka flourish na biashara ikawa mzuri. But I want to tell you, their success is limited as far as it doesn't come from the right source. Watu wa Mungu, afadhali ukule sukuma na ugali ya kisiagi kuliko kukula kuku na chips ambayo imetoka kwa shetani. Bwana atukuzwe. Afadhali kukula nini? Sukuma na ugali ya kisiagi. Ikiwezekana ukule muthokoi. But anything that comes from a wrong way will lead to destruction. There are ways that seems right, but by the end zinaleta masaibu. Hata saa hii ninapozungumza, tuko na washirika ambao hii mwezi wameenda kuonewa. Wameenda kufanyiwa nini? Kuonewa. Niangalilie hapa, nionee nani huyu ananiroga, nionee ni nini hii ambayo inaendelea. Tukaenda kwa watu ambao wanakaa mwangaza lakini hawana mwangaza. Na ukitaka kujua hawana mwangaza, tunaambiwa tutawajua kwa matendo yao. Hawa ni watu waliotupa wake wao wa kwanza, wakaoa wengine, na saa hii wako na praise and worship leader, wako na yeye. Hawa ni watu wanamaliza kukuonea, wanaenda kwa baa kukunywa, lakini wanaketi na wanakunywa. Alafu wewe ukaona there is a way wanaweza nisaidia kuliko pasta wangu ambaye haoni. Nitingizie mwenzako, mwambie the problem is, mwisho wa hiyo njia kuna shida. This is what is happening in, not even in Nairobi, in Africa. Marafiki ambao tuko nao atakuja akwambie nataka nikupeleke ukaonewe, nataka nikupeleke. Hii shida inakaa kuna madhabahu, hii hali inakaa kuna madhabahu. And then unaenda kwa nabii, unaenda kwa mtumishi, unaenda kwa the servant of God ambao in actual sense ameanguka, but simply because anaweza ona. And we have a lot that can make people to see. It's not only God. It is not just prophecy. We have ATR, African Traditional Religion. And how does this thing recruit believers? Because so many believers, hata wale tuko nao saa hii, they are registered in the register of occultism. They are already, their names, Bwana Yesu apewe sifa. Wamejiandikisha majina yao yako kuzimu. Saa hii tunaongea, we have already been recruited. Unajua kila nasikianga watu wakisema huyo sijui ni wa devil worshiper, huyo sijui ni wa wapi, huyo ni wa Illuminati. Na actually hata yule anasema ni wa Illuminati, he have already been registered unknowingly. And that's why the suffering is so severe. What you are trying to do, it is not happening. The prayer you are trying to pray are not answered. We don't understand what is happening. Can you turn to somebody and tell him, I wish you are not in the kingdom of darkness. I hope you are not part of them. Come on, talk to somebody. I hope you are not recruited. And if you think you are not part of it, kwa nini wakati unatoa pesa kanisani ndio unapata mashida? Kwa nini wakati umejitolea kuwa katika kanisa ndio hali inaharibika? Why is it when you are faithful with your tithe and offering, life becomes hard? Why is it that the kingdom of darkness is raising against you when you commit yourself to God? Is an implication you belong to that kingdom and you are fighting the same kingdom where you belong.
If you are understanding me, raise your hand. If you don't believe me, raise your hand. So tuna deal na watu ambao already wako katika falme zingine. And you know what? You know what? They register in that kingdom without struggle. I came to realize katika kingdom ya Mungu ndio tuko na shida. Sababu huyo mtu anaitishwa 700, nikimuitisha hapa 700 atahama kanisa. Shake your neighbor and tell him there is ways that seems promising, lakini mwisho wa hizo manjia ziko na shida. Matunda inatuambia. Hallelujah. People are going to church so that their business zikaweze kunawiri. And sometimes tunafundishwa na overseer hapa. Some of these things is not even about prayer. Watu wanatafuta power kanisani, wanaenda kutafuta power. Yaani unasikia kuna pastor ambao wako powerful, unatoka maeneo huko uende kwa yule powerful. Shake your neighbor na umwambie hata ukienda kutafuta hiyo power utajiregister kuzimu. Number 2, desperation. Most of the people ambao wanaenda kutafuta kuonewa, kusaidiwa. Just imagine, just imagine. Bwana Yesu atukuzwe. Umeoleka kwa ndoa ambayo inakaa vibaya kabisa. And the next minute you are desperate to make that marriage work. Praise Jesus. That desperation inasababisha tuende kwa nabii tumwambie, imagine mzee wangu. The worst part of it, hautuambiangi yale umefanya. Unasema mzee wangu vile ananifanyia vibaya. And in actual sense ulimtusi jana jioni. Desperation inapeleka watu kutoka kwa nabii hadi mwingine, muombaji hadi muombaji mwingine. Unatoka from one place to another because of desperation. Even right now, the devil wants to take you to the point of desperation. Shetani anataka kukusukuma kwa kona mpaka usikie ukiwa desperate. He want to make you feel alone. Usikie hakuna mtu aliye karibu na wewe. He want to take you to the place mahali uko na stress na ujui ni za nini. Ukiomba maombi inakaa Mungu ni kama amekuacha. Na usifikirie ameanza saa hii, alipata Ayubu. Soma maandiko ya Ayubu, utapata alimpata. Na maandiko inasema pepo ikapita mbele yake, nywele zake zikasimama, kisha sauti ikatoka ikaanza kuongea. Hiyo sauti ikamuuliza, kama Mungu aliacha malaika wake, aliacha nani? Malaika. Je, mwanadamu anayekaa katika nyumba ya matope atamfanyia nini? Aligojea Ayubu awe desperate, amkuje amuonyeshe reality vile Mungu atamuacha, na kwa hapo hapo aachane na imani, aende akaulize. My Father, I pray for these people in the name of Jesus. Any spirit that is pushing them to desperation, Father, may you take it away in the name of Jesus. Number 3, the curiosity. The curiosity. The curiosity. Tukisoma tulikuwa tunasema the curiosity killed a cat. Let me tell you, we have people ambao hata uwaombee kile wanataka kujua nani ameniroga, nini inanikula. Mmekaa chini na mtu, lakini the only thing anataka kujua, pastor, nifunulie ni nani ako behind my suffering, ni nani ako behind what I'm going through. The curiosity. You want to know beyond. And that's why the only church they can feed, it is the church that is teaching demons and forces of darkness. Number 4, the grief. The grief in our heart.